Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, ambaye sasa ni afisa mkuu wa chama cha kuhimiza watu kuwa na furaha humu nchini, anawahimiza wananchi kuwa na mtazamo chanya maishani mwao. Akiongea kwenye hafla ya kusherehekea siku ya furaha duniani, Kiraitu alisema kwamba licha ya hali ngumu ya kiuchumi, Wakenya wako katika mkondo bora ikilinganishwa na siku za awali, hasa uhuru wa kujieleza. Aliongeza kuwa furaha ni chaguo la mtu, kwani unaweza kuwa na kila kitu lakini ukakosa furaha.
Why are we celebrating happiness? Because the real purpose and the only reason why people exist in this world, happiness is a universal aspiration of every human being. And we ourselves as a society say happiness is a fundamental human right which should be enjoyed by all Kenyans, irrespective of their social status. Happiness will not come to you. You stay in your house, you'll be a sad, miserable person. You yourself create happiness. You go to happiness. So those Kenyans who are sad, who are unhappy, they will remain sad. They will remain unhappy unless they consciously seek happiness like we are doing.